Tusidanganywe na wale wasionufaika na amani yetu, wananufaika na fujo zikitokea huku. Wale ambao hawaishi Mwanza, wala shughuli zenu za maendeleo haziwahusu, wala maisha yenu hapa hayawahusu, wasikutume kufanya fujo, kwa sababu amani ya hapa wao sio wanufaika. Ndio maana Rais Magufuli aliwahi kusema anayetaka kufanya fujo, anayetaka kufanya fujo aje yeye mwenyewe atangulie, asitume mtoto wa mtu. Ndio, sio mtu yuko kwenye simu, kwenye Instagram, sijui kwenye WhatsApp anasema tukutane Igoma, yeye yuko nje ya nchi, tukutane Igoma, yeye alensaji, yeye ni mzuka. Tusidanganywe. Amani, mnufaika wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe, mwananchi wa eneo husika. Mtu ambaye hayuko hapo asikwambie fanya vurugu. Utakayepata shida ni wewe uliyeko pale. Yeye kule ataendelea kunywa juisi, anakunywa kahawa, anakunywa na kimoja cha moto, kimoja cha baridi. Wewe hapo umeshavuruga amani yako, upo kwenye shida. Mheshimiwa Mawaziri, nimeona nilisisitiza hili kwa sababu nilimsikiliza mwanaharakati mmoja anasema eti hatutaki maridhiano. Wewe mwanaharakati, hata Utanzania hapa haupo, hata hapa hauishi na ndugu zako hawaishi hapo, unasema hutaki maridhiano. Kwani wewe tunaridhiana nawe kuhusu nini? Hata ungetaka wewe tunaridhiana nawe kuhusu nini? Tuna maridhiano gani na wewe wakati haupo hata hapo, wala maisha yetu hayakuhusu wewe? Unataka wewe yanakuhusu nini haya?